Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema yake iwe juu yenu. Leo hii tumekusanyika hapa mkoani Mbeya katika ukumbi wa Tugimbe, mkusanyiko ambao umeitishwa na kiongozi mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, ikiwa na lengo kubwa mahsus na ambalo ni katika kuzungumzia na kufurahia na kushukuru mafanikio mazuri na makubwa yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yetu wa vikosi vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli ni mambo mengi, mambo lukuki ambayo ameyafanya, lakini kwangu mimi sioni kama kuna namna ya kuyazungumzia mafanikio hayo bila ya kwanza kuzungumzia jina lake zuri na jina lake ambalo kwa kiasi kikubwa unaweza ukasema limechangia pakubwa katika mafanikio hayo. Rais wetu anaitwa Rais Samia Suluhu Hassan, jina lake ambalo kiuasilia ni linatokana na lugha ya Kiarabu. Maneno hayo yanatokana na lugha ya Kiarabu pamoja na uwepo wa jina moja ambalo limetoholewa katika lugha yetu ya Kiswahili, lugha jina la Suluhu. Samia maana yake msikivu, Suluhu mwenye kusuluhisha, na Hassan ni mzuri. Majina ya mpendwa wetu, mama yetu, kiongozi wetu, majina hayo yamekuwa katika lugha ya Kiarabu. Kuna msemo unasema ismu ala almusamma, jina kwa yule aliyeitwa, jina limemnasibu yule aliyeitwa majina hayo. Majina hayo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yamekuwa si majina tu, lakini yanaendana na yale yanayofanya rais wetu. Rais wetu amekuwa ni rais msikivu, rais mpenda kusuluhisha watu, rais ambaye ni mwema, mwenye wema wa hali ya juu. Na kubwa katika mafanikio yake, pamoja na kwamba kikao hiki cha leo ni cha kuzungumzia mafanikio katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini kuna mafanikio ambayo ya kinchi nzima ambayo Mbeya ni sehemu ya nchi. Mafanikio ya awali kabisa ni pale ambapo tuliondokewa na kipenzi wetu, mpendwa wetu, rais wetu hayati John Pombe Magufuli. Alipofariki Rais Magufuli, kwa hivyo rais wetu huyu tuliye naye sasa alichukua nafasi hiyo katika kipindi ambacho haikuwa wakati munasibu wa mabadiliko ya uongozi na hususan uongozi wa juu wa kinchi. Lakini ni tukio ambalo lilitokea kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu, na utokeaji wa tukio kama lile, msipompata kiongozi mwenye hekima na mjasiri, wakati fulani nchi inaweza ikatikisika kwa kiasi fulani. Lakini ukomavu wa kisiasa wa Rais Samia Suluhu Hassan, umakini wake, hekima zake na busara zake, ameweza kutuvusha, ameweza kuivusha nchi yetu kutokana na tukio lile kubwa na zito ambalo lilitupata bila ya kutarajia, bila ya kutegemea. Kwa hivyo kwangu mimi naona mafanikio ya awali kabisa ya Rais Samia Suluhu Hassan ni pale alipoivusha nchi yetu kutufikisha hapa tulipo sasa hivi, na kwamba tumekuwa sasa kama ni chombo baharini kiko salama na kinakwenda bila ya wasiwasi wowote. Na katika mafanikio mengine ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba katika kutuvusha huko, haikuwa tu kutuvusha katika kipindi kile, lakini kuweka hali ya amani na utulivu ambayo tunaishuhudia katika nchi yetu. Amefanya hayo kwa hekima zake na busara yake, amefanya hayo kwa kutushirikisha sisi viongozi wa dini. Amekuwa mara kwa mara akikutana na viongozi wetu wakubwa wa dini nchini, wa dini zote zilizopo, dini tofauti, akizungumza nao katika masuala tofauti, na sio kuzungumza nao tu, amekuwa msikivu kama jina lake lilivyo, anawasikia hekima na miongozo na busara wanayotoa viongozi wa dini na kufanyia kazi. Kwa hivyo hayo yamechangia pakubwa katika kuleta amani na utulivu tunaoshuhudia katika nchi yetu hivi sasa. Katika mafanikio mengine mengi ya mheshimiwa wetu huyu ambayo si rahisi kuyasema yote, maana unaweza ukajaza kitabu kizima usiyamalize. Ana mafanikio makubwa katika sekta za afya, elimu, miundombinu na mengine. Mkoa wetu umeshuhudia kama ambavyo mikoa mingine pia imeshuhudia ujenzi mkubwa wa madarasa ambao umeondoa kabisa tatizo la wanafunzi kupata nafasi mashuleni. Madarasa mazuri makubwa na ya kisasa yameweza kujengwa, miundombinu mbalimbali imeweza kujengwa, vituo vya afya, mahospitali vimejengwa. Tukishuhudia hapa kwetu Kituo cha afya cha hali ya hewa, kituo cha afya hospitali ya wilaya huko Igawilo ambayo ujenzi wake ni mkubwa, na sehemu nyingine tofauti. Tunashuhudia ujenzi wa hospitali ya rufaa ya wazazi Meta, tunashuhudia ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Na zuri zaidi alilonalo mheshimiwa huyu ni ile kauli mbiu yake ya kazi iendelee. Kauli mbiu ya kazi iendelee ni kwamba ameendeleza yale ambayo mtangulizi wake alikuwa ameyaasisi, ameyaendeleza, na mengine tayari ameshayakamilisha, mengine anaendelea kuyakamilisha, na si kuyaendeleza tu, vile vile na kuanzisha mengine yeye mengi sana na kuyafanya.
Namlinganisha Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kama Debora. Debora alikuwa mwanamke pekee katika Biblia, alikuwa ni nabii na mwamuzi pia. Kwa matendo yale yale aliyoyafanya ndio ninayoyaona ambayo Samia anatembea katika hayo: upendo, mshikamano, kujali watu wa aina mbalimbali na vyama mbalimbali. Mengi tuseme tumeona, hata si hata acha kunyamaza wakati Mbowe anatoka gerezani, kazi ya mama ni kukanda jeraha, alimuita pia kakanda jeraha la mtoto wake. Kwa hiyo niseme mama pia hutumia macho kama silaha ya kuona wapi panapungua, wapi pako namna gani. Macho ya Mama Samia Suluhu yameuona mkoa wa Mbeya kwamba unahitaji maendeleo.
Jina langu naitwa Gideon Fungo. Mimi ni mwenyekiti wa mabaraza ya makanisa ya Kipentekoste wilaya, lakini vile vile ni askofu wa kanisa la Pentecost Christian Church Tanzania. Nikitaka kueleza sana habari za mafanikio ya rais wetu mpendwa Rais Samia Hassan Suluhu, naweza nikaeleza kwamba ni kweli kuongoza nchi sio jambo la masiala, linahitaji weredi, linahitaji busara, linahitaji ufahamu. Sasa basi nichukue mimi mambo makubwa mawili. Katuvusha kutoka eneo la marehemu Magufuli baada ya kuiongoza nchi kwa kipindi cha miaka 5, kulikuwa na miradi ya kimkakati ambayo iliachiwa njiani. Lakini baada ya mama huyu kuingia madarakani, tunaona mafanikio aliyoyafanya makubwa sana. Moja ambayo mimi nimeyaona kabisa yakifanya kazi kwa uzuri ni pamoja na sekta ya elimu. Idara ya elimu ni pana sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, tukiangalia na baadhi ya nchi zingine za jirani. Lakini nchi yetu ameifanyia mambo makubwa sana, kwa sababu sasa hivi karibu nchi nzima kila kata kulikuweko na milioni 140, madarasa yamejengwa, watoto wanasoma, elimu inaendelea. Kwa kusema hivyo, manake amejari maana ya kufuta ujinga kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na ukitaka kuona nchi ina perform vipi kwenye mambo ya uchumi, ni pamoja na watu kusoma, pamoja na elimu kuwa kubwa. Kama watu hawasomi, maana yake hiyo nchi inakuwa ya wajinga kabisa. Hilo ni moja. Lakini namba mbili, nimeona clip moja jana alikuwa anazungumzia issue ya bwawa la Nyerere. Ni mambo ambayo tunasema ni mambo ya kimkakati yaliyoachwa na mtangulizi wake. Ameyasemea sana kitaifa, kimataifa, kwamba mpaka 2024 mambo yanaweza kukaa sawa. Na hayo tunaona tunampongeza kwa sababu kazi aliyoanzisha mwenzio kuimalizia, huwezi kujua alikuwa anapataje pesa, alikuwa anafanya nini, lakini tunaona kazi hii ameithubutu na kufanya na kutenda, inaonyesha anaifanyia haki nchi yake ya Tanzania kama mtangulizi wake alivyotangulia.
Taarifa njema kwa abiria wote wanaosafiri na mabasi ya Majinja Special. Sasa Majinja Special inachanja mbuga hadi mwisho wa reli Kigoma. Hawa ni mabingwa usafirishaji wa abiria na mizigo kote nchini. Majinja Logistics Limited. Huduma zetu ni za kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Kyela, Sumbawanga, Bukoba na sasa Mpanda hadi Kigoma mwisho wa reli. Ni mabasi bora ya kisasa semi luxury yenye full charge na full kiyoyozi. Abiria wa Majinja Special watapata huduma za vinywaji na vitafunwa sanjari na burudani ya muziki na filamu za kusisimua hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu ya mabasi Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbeya, Sumbawanga, Bukoba, Mpanda na Kigoma mwisho wa reli. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769 8357 70 na 0758 62 82 55 au kwa barua pepe info@majinja.co.tz.